Neiwe, mumekaribisha Rais William Ruto hapa Kirinyaga, eh? Mumekaribisha Rais William Ruto ya ukweli kabisa kabisa. Wacha nione kwa mkono wale wanakaribisha Rais William Ruto hapa. Wa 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 wa. Rais amefika hapa kwetu Kirinyaga, mambo ya maendeleo. Sitaki nirudie, ameshasema masoko inajengwa. Mambo ya AI ndio hii ameleta leo kucommission a complete project. Amesema vile vile mambo ya electricity na mambo yote ambayo ilikuwa kwa manifesto, part of the commitments have already been fulfilled. And whatever is remaining, the next 2.5 years, this government under the leadership of William Ruto is going to make sure we will fulfill every commitment that we made to the people of Kenya. Rais aendelee na kazi, asiendelee? Aendelee na kazi. Kitu ya pili na ya mwisho, kwa sababu ya masaa, Rais amesema angetaka kama kiongozi wetu wa nchi, sisi zote tuungane katika taifa letu, tuwe na taifa moja, kwa sababu hata kama hapa kwetu kuna watu ambao walizaliwa hapa lakini wanaishi nje ya eneo hii, wengine wako Lamu, wengine wako Kisumu na kila mahali. Ni lazima kwa hivyo tuweke amani na umoja wa nchi yetu. And Rais ameuliza idhini yenu aendelee kushikanisha nchi yetu ili tuwe pamoja. Ya mwisho, mimi mmejua nimekuwa waziri wa usalama wa taifa kwa miaka 2. Hiyo kazi nilijaribu vile niliweza kupambana na wale terrorist walikuwa wanaua watu wetu Mpeketoni na sehemu zingine za Lamu. Si mliniona huko mara mingi? Mliniona huko nikipigana na watu ya Al-Shabaab. I was there personally. Mimi nilienda huko in person, not once, not twice, not five times, not 10 times. I was there many times because I didn't want to leave the job of fighting the threats against our country to just our police officers. I had to lead from the front. Lakini baada ya hiyo miaka 2, hiyo kazi niling'ang'ana nayo. Sasa rais amenipatia kazi ingine ya kuwa msaidizi wake. Mimi nataka niwaulize watu ya Kirinyaga, mumesikia ile ajenda rais ako nayo ni ajenda nzito, na kwa sababu tunataka watu wetu ya Kirinyaga, hiyo mambo rais amesema yote tunataka ifanyike. Ni lazima kuwe na mtu wa kumsaidia, mtu wa kumkumbusha, mtu ya kutuma kwa mawaziri, kwa PSS wake, ili kuhakikisha ile mambo rais amesema hapa imetekelezwa. Na huyo mtu sio mwingine, ni deputy president. Nema kanatema, kweli si kweli? So kazi yangu, kwa sababu watu wengi hawaelewi, wanafikiri kazi ya naibu ya rais ni mambo ya kupinga rais na kupigana naye na kushindana naye. That is not the job description. The job description of a deputy president is to support, to defend, to help the president of the Republic of Kenya. Kweli si kweli? Ama watu ya Kirinyaga, kwa sababu nyinyi ni wa majirani yangu, mnataka nianze mashindano na rais? Nianze mashindano na rais ati nikijionyesha hata mimi ni mkubwa? There is only one president na mimi ni msaidizi wake, and I am comfortable in that role. Wacha hata niseme hii nikimalizia. Nimeona kuna watu wameanza ati kuongea mambo ya kejeli, ati wananiita ati Mr. Yes Man. Si umesikia hiyo? Si umesikia watu wa madharau wakiniita Mr. Yes Man? Huyu William Ruto, huyu rais wetu, kwa miaka 10 alikuwa Mr. Yes Man wa Uhuru Kenyatta. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi sio mjinga, najua vile nafanya. Ni lazima ukuwe mtiifu kwa rais, ndio kazi ya wananchi ikuwe rahisi. Ni namna hiyo. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee kutetea rais? Niendelee kutetea rais? Nitetee rais, nimsaidie, Nishughulikie mambo ya maendeleo, niende nisanye ma PS na cabinet secretaries, tusaidie rais mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya kahawa, mambo ya majani chai. Wangapi wanasema nisaidie Rais William Ruto?